Ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, hata kuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You Heard?
Mashilawadu anasema tabu iko pale pale. Kwa nini nasema hivyo? Jana bwana, jana hiyo mida ya jioni, huku na huku, huku na huku, zikaja taarifa kwamba eti kuna tabu imetokea baina ya ndugu zetu. Puruku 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 zimepelekea mpaka kufukuzana na magari. Yaani dada yetu yuko ndani ya Noah inasemekana, na mtu mwingine Shemela akaona, akaanza kufukuzia ile gari na Starlet huku na huku, Starlet mpwa mpaka kwenye mtaro. Shemela kuchomoka kwenye mtaro, inasemekana kwamba akaikuta Noah kwenye foleni ya magari, akaanza kupasua pasua vioo, inasemekana lakini eti foleni ikaruhusu Noah nduki huku nyuma, breakdown ndo likaja kuvuta gari la Shemela. Mambo ni hivi, mambo ni moto.
Halo.
Alo Ustazi Uchebe, Shemela yako hapa Soudy Brown ni kwema?
Niambie
Aise poa, pole bwana.
na nini tena?
Ajali ya jana bwana.
Ah, bana namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikuwa umefunga mkanda?
Mkanda nilijaliwa kufunga, nilifunga ndugu yangu. Kawaida tu hiyo.
Ah, sawa sawa. Sasa inakuwaje unakimbiza magari mjini hapa au alikuwa mashindano?
Kukimbiza magari. Mimi sikukimbiza gari mbona.
Ilikuwaje ukaingia mtaroni?
Ah, mtaani mtu alinigonga. Yaani mtu alikuwa mimi nilikuwa ofisini kwangu alikuwa sio ya makumbusho. Hata kijana anaingiza na bodaboda sio na mtu kwa aja kunibutua mimi akaniingiza mpaka mtaroni.
Na ile Noah ulikuwa unaikimbiza vipi? Mashilado anasema ukaanza kupasua vioo vya Noah tena.
Hapana, sijapasua vioo vya Noah bwana. Sijapasua vioo vya Noah bwana.
Kweli?
Kweli sijapasua.
Lakini ukawa kama ulivyoshuka ukaona umeenda kuleta utata mbele pale.
Aliponigonga nilikuwa nina tempa, hata mkikoa lazima ungekuwa na tempa. Aliponigonga mimi nikawa nimesha panic sasa.
Shishi vipi mshaonana?
Eh?
Shishi mshaonana?
Hello?
Nasema Shilole mshaonana tena?
Bora any time nataka simu leo.
Akasafiri eh? Kenda wapi?
Enda hizo show zao za TCL hizo.
Basi Mashilawadu akawa anasema kwamba vile ulikuwa unamkimbiza Shishi alikuwa kwenye ile gari ile kwa anataka ashuke.
Hapana, hapana. Sasa mimi mke wangu anakimbiaje? Wewe unajua hawezi kunikimbia. Mimi masuala yangu wewe nikuta mahali nikiwa peke yangu, masuala yangu tafuta riziki. Mke wangu kuwepo.
So kama kulikuwa kuna alikuwa na mtu kwenye gari mule.
Alikuwa Mlimani City. Hapana, alikuwa Mlimani City muda huo, yaani kuona alikuwa anaposti anazina vitabu vyake Mlimani City bana. Sasa anahusiana nini kwenye gari?
Basi Mashilawadu akawa anasema kwamba eti mambo ya fumanizi na nini.
Hapana bana, haiwezi kuwa hivyo bana. Na mke wako wewe mfungie manati, yaani haiwezi. Haiwezi kuwa hivyo.
Pia.
Bwana. Alafu bwana mimi sio kitu kimoja bwana. Wengi waga nakupikia vitu vya umuhimu simu zangu nipokelee. Unaona bwana? Ukipiga wewe na heshima natumia kama shemeji na kupokea simu yako. Kwa nini sasa nakuwa hivyo?
Basi kweli ndugu yangu.
Ah, usifanye hivyo bwana.
Kweli Uchebe, mambo vipi lakini?
Kupigia simu mambo mengine wewe pokea simu. Vitu vingine nakuwa nina shida hapo karibu hapo vipi?
Mimi nikanajua kipindi kile unanitafuta mambo ya Mr. Pilipili yale, nikasema mama.
Ah, hapana bana Sudi bana, haiwezi kuwa hivyo bana. Wewe unafanya kazi na mimi nikipata riski ya kupitia wewe na kupatia riski, kuna watu wana shida na wewe, hawajui wanakupata vipi kufanya kazi na wewe. Unajua?
Basi sawa Uchebe, tuko pamoja.
Basi inshallah, inshallah ndugu yangu, haina shida.
Sawa sawa, sawa sawa.
You Heard?